Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin ala alihi wa sahabatihi dhawi shar. Mambo matatu, na mambo matatu haya nayo ni taqwa, sabra na amana. Taqwa, sabra na amana. Ucha Mungu, uvumilivu na uaminifu. Vitu vyote hivi vina uwezo mkubwa wa kukuongezea wewe riziki na kuridhiwa na Mola wako. Wabilaksi pia vina uwezo wa kupunguza riziki yako wewe mpaka pengine riziki yako ya uhai. La mwanzo kabisa at-taqwa, ni ucha Mungu. Na Mtume anasema at-taqwa hahu, hapa ndani ya moyo. Ucha Mungu sio tu watu vile wanavyokuona, ni vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyokuona wewe. At-taqwa, ucha Mungu ni jambo muhimu sana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ashawahi kuhusia ucha Mungu na hadithi fi moja akisema, ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqin hasan. Muogope Mwenyezi Mungu popote ulipo pale, na siku zote jambo ovu ukikosea lifuatishie jema, kwa sababu kukosea ndio ubinadamu. Lakini waumbie watu, ishi na watu kwa tabia njema, kwa tabia nzuri. Attaqwa. Ukisema tu taqwa hiya alwikaya, ukisema taqwa ni kinga an maharimillah, ni kinga ya kujizuilia na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Ala inna likulli malikin hima wa inna himallahi maharimuhu. Elewa, kila mfalme ana miko yake, ana mipaka yake, na mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yale ambayo ameyakataza. Inna Allaha yagharu, Mwenyezi Mungu mara nyingine anapata wivu, anapata ghera, an yati almar'u ma harrama Allahu alayhi, mtu akianza kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu hasa amemkataza asiyafanye na yeye akayafanya, unamtia wivu Mwenyezi Mungu, na usimuasi Mwenyezi Mungu utakuja kughadhibikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali ukiwa na takwa ya sawasawa, Mwenyezi Mungu anasema in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan au waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, endapo mtamcha Mwenyezi Mungu atafungua njia nyingi sana, atafungua milango ya riziki, milango ya amani, milango ya ufahamu, atatawilisha umri, tulul umri, kwa sababu ya kumcha yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Sina Ali radhiyallahu ta'ala anhu suila ni taqwa, alidodoswa kidogo kuhusiana na uchamungu, kwa sababu Sayyidina Ali alikuwa ukimuuliza swali kana kwamba alishaliandaa. Aliulizwa mambo mengi sana. Miongoni mwa mambo aliulizwa, embu tueleze mfano wa dunia na akhira. Akasema mathalu dunya wal akhira kamathali lmashriqi wal maghribi mahma izdatta liihdahuma bu'da izdatta liihdahuma qurba. Hebu tueleze mfano wa dunia na akhera, ewe Ali. Akasema mfano wa dunia na akhera ilivyo ni mfano wa mashariki na magharibi. Ukiwa karibu na moja, automatically utakuwa mbali na nyingine. Yani ukiwa karibu na dunia ni lazima utakuwa mbali na akhera. Akaambiwa hebu tueleze zaidi kwa undani.
Akasema hiyo dunia awaluhu ana akhiruhu fana, halaluha hisabun wa haramuha iqabun, man iftuqira fiha hazun wa man istughniya fiha au wa man istaghna fiha iftutin. Hiyo dunia mwanzo wake ni shida, mwisho wa mambo ni kuondoka. Yani ukihisi ndo umemake it, umepata chochote katika dunia. Nimefungua mlango wa kwanza tena wa pili, hesabu zangu mpaka 2020 na 22, namna ninavyokwenda, baadaye nitakuwa mtu mkubwa. Nilikuwa siingizi kama hizi zamani. Awaluhu ana, mwanzo ulianza kwa shida, kwa kukopa, kwa kuazima. Ukifikiria unaanza kumekiti dunia. Wa akhiruha fana, mwisho wake tahamaka, umeondoka bila taarifa. Halaluha hisabun, cha halali chake unachokipata hicho kina hesabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa haramuha iqabun, na unachochukua cha haramu kina mateso, kina adhabu. Kaifa tafrahu bidunya wa ladhatiha, utafurahia vipi katika hii dunia sasa na mstarehe zake? Atakayepata utajiri katika dunia amepewa mtihani mkubwa. Hata aliokuwa tajiri ana mtihani mkubwa, na aliopata ufukara, wa maniftukira fiha iftutin au hazun, aliokuwa na ufukara katika dunia kila siku anahuzunika. Yani dunia ilivyo, uwe nacho ni mtihani, na hata usiwe nacho ni mtihani. Uwe tajiri kuna mitihani yake, na hata ukiwa maskini pia kuna mitihani. Ukiwa na mke kuna mitihani, na hata ukiwa msela kuna mitihani. Yani katika hii dunia kila hali bado hujatoka, ndugu yangu Muislamu. Ndo mmoja Abdallah bin Umar, kila akipata fursa alikuwa akiwaeleza Waislamu maneno haya. Alikuwa akiwaambia yule ambaye anaihangaikia akhira, basi fa innal akhirata qad irtahala muqbira, basi hii akhira hivi sasa inatuita nitakaitupokee. Na yule ambaye anahangaika na dunia, fa inna dunya qad irtahala mudbira, basi dunia kila siku inatuaga mkono. Wa kullahuma banun, na vyote viwili vina watoto. Fala takun abna'u dunya wa kun abna'u al-akhirah, msio watoto wa dunia, muwe watoto wa akhira. Sasa miongoni mwa mambo alioulizwa Sayyidina Ali ani taqwa, kuhusiana na mtu ili awe mcha Mungu kwa fahamu yake, akasema ni mambo manne. Mtu akiwa nayo mambo manne, huyu ni mcha Mungu. Angalia katika mambo manne haya, lipi hauna ili uliongeze, ndugu yangu Muislamu? Akasema jambo la mwanzo, hiya alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kuliko kitu chochote kile. Ni kumwogopa kwa maana ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini pia kumwogopa kuto kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna aya moja isema alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-sala. Ina tafsiri mbili, ni kuamini mambo ya ghaibu, mambo ya pepo, mambo ya moto na kuendelea. Lakini wakasema ghaibu iliyokuwepo hapa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu ukiwa mbele za watu na hata ukiwa peke yako unataka kufanya balaa, lakini unasema la, Mwenyezi Mungu ananiona. Hiya alkhawfu min aljalil. Unaweza ukaona kitu cha kusisimua damu ukaogopa, haimaanishi kwamba wewe tena hukumuogopa Mwenyezi Mungu, umeogopa viumbe. Hofu katika tauhidi ipo ya sampuli mbili. Ukiona kitu cha kukutisha unaweza ukaogopa. Mtume amesema faqad ukhfitu fillah, nishaogopeshwa sana kwa sababu ya Mungu na hakuna aloogopeshwa kama mimi. Nabii Musa aliogopa wachawi na nyoka. Allah asema faujasa fi nafsihi khifatan Musa kunna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahirin wala yuflihu sahiru haythu ata. Kwa hiyo hofu ya mwanzo makhluqatillah, ukiona kitu ukiogopa si mushriki, inaruhusiwa. Lakini hofu tunaoizungumzia hapa ya uchamungu, Ni kumwogopa Mwenyezi Mungu yale ambayo ameyakataza tusiyafanye. Bila shaka imeeleweka. Jambo la pili, wal amalu bitanzil, ni kufanya kazi, yani kila unalolifanya angalia Qur'ani imeelekeza vipi na Mtume kalifafanua vipi. Kila unalolifanya, fahariyu fi muslimu fi hayatihi kul kitabu wa sunna. Muislamu yoyote mambo yake atizame Qur'ani ikimwelekeza, atizame sunna za Mtume Muhammad. Hii ni sehemu kubwa sana ya uchamungu. Lakini jambo la tatu akasema waridha au walqana bilqalil, na hapa pana shida kubwa hapa, na kutosheka na kuridhika na ile hali ambayo Mwenyezi Mungu amekukadiria na kukinai. Waislamu kuna kazi kubwa sana. Alqana kanzun la yafna, kutosheka ni utajiri usiokwisha. Hali yoyote uliokuwa nayo usiseme fulani ndo kanisababishia. Kinai, tosheka ndugu yangu Muislamu. Majanga yoyote uliokuwa nayo sema Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi. Mke uliokuwa nayo na tabu alizokuwa nazo usiseme mke wangu angekuwa kama fulani ukakufuru. Yaani hiyo hali, position ambayo Mwenyezi Mungu aliokuweka, Mwenyezi Mungu habahatishi na Mwenyezi Mungu hakosei. Ridhika na qadari ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Inna Allaha azizun hakim. Mwenyezi Mungu ana nguvu, ana hekima. Liannahu wadaa kulli shay'in fi mawazinihi, anaweka kila kitu sehemu yake, ndo hekima za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna baadhi ya watu hawaridhiki na hali zao, mara nyingine mpaka hujiaibisha kwa kuomba sana. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah wa'lamu anna al-ummata law ijtama'ata ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa qad katabahu Allahu lak. Ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu. Wala tas'alanna bani adama au bunayya adama hajata wasalu alladhi abwabuhu la tu'jabu Allahu yaghdhabu an tarakta su'alahu wa bunayya adamu hina yus'al yaghdhab. Binadamu hana sifa ya kuliliwa shida, hana sifa ya kuomba. Omba kazi, usiombe mahitajio. Ukitaka msaada, mtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walqana bilqalil, turidhike hali ambazo tunazo. Lakini jambo la mwisho ambalo ni muhimu sana, walistidadi liyaumi rahil, ni kufanya maandalizi na safari ambayo haichagui mdogo wala mkubwa, haimchagui imamu wala maamuma, haina karenda wala tarehe safari hii. Liya'lama al-insana anna al-mauta masra'uhu wa tahta al-arda mawtinuhu wat-turaba madja'uhu walmunkarin wannakiru jalisuhu walqiyamatu mawqifuhu waljannatu au an-naru mauliduhu. Ipo safari ambayo inatusubiri, kila binadamu ajue pale kwenye mchanga ndo atakapolala pale, na godoro lake au mto wake ni jiwe atakaoletewa pale, na watakaokaa kuzungumza naye ni Munkar pamoja na Nakir. Haya mambo manne haya anasema Sayyidina Ali, mtu akijipamba nayo ni ucha Mungu. Sasa Mtume anasema huu ucha Mungu hauna muda, ittaqillaha haithu ma kunt, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Wajua, ukimuogopa Mwenyezi Mungu unapata baraka ya riziki, na riziki si chakula peke yake, hata tulul umr, kupata baraka ya umri yameandikwa. Mtume amesema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, wachache wachache kwa ofa watakaopitiliza kufika miaka 100 na kuendelea. Ndio maana yeye mwenyewe kiongozi wa umma huu aliondoka na umri wa miaka ngapi? 63. Swaibu yake Abu Bakar ni Siddiq alikufa na miaka 63, lakini na mkewe mpenzi Khadija al-Kubra naye aliondoka akiwa na umri wa miaka 65.
Na wengi kina Imamu Shafi aliondoka na miaka 52 tu. Lakini leo maajabu sasa, hata hiyo 50 hatufiki, hata hiyo 40 hatufiki, hata hiyo 20 mara nyingine hatufiki. Yani wakiingia watu baligh kana kwamba ndo wameashiriwa sasa wafe. Kwa nini watu wanakufa mapema? Pia jambo la kukosa takwa linasababisha sana. Hadithan bani Israila wala haraj, watu waliopita kabla yetu sisi, zama za Nabii Allahi Musa, alikuwepo mfuasi wake mmoja ni muumini, ana jarusu, ana jirani yake, lakini jirani alikuwa muovu sana, akimkera akimuudhi jirani huyu, na jirani huyu anayeudhiwa ni Muislamu, na jirani yake anayemuudhi si Muislamu, na maudhi yenyewe anachinja nguruwe wale, kisha anakuja kutupa mlangoni mwake yale matumbo ya najisi kama hii, alimradi kumuudhi. Amemstahamilia sana, kila akisema anampandishia sauti, kwa sababu tajiri yake asiokuwa Muislamu ana uwezo. Siku miongoni mwa siku akaenda kuuliza na kushtaki kwa Nabii Allahi Musa, akamwambia, ye Musa, ukienda miqati la, hebu niulizie kwa Mungu hasa, huyu bwana siku yake ya kuondoka ni lini? Hivi sasa nina mwaka wa 60, napata kero zake nimestahimilia, ama nataka kushindwa. E Musa, hebu nenda kaniulizie kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Allahi Musa alivyofika kwa Mwenyezi Mungu na yalompeleka, akasema, ya Rabbi, nauliza tena, kuna bwana fulani, fa aina huwa? Anauliza position ya jirani yake mpaka sasa, amebakisha umri wa miaka mingapi aondoke duniani? Kuna baadhi ya watu wana vituko, wana maudhi, wallahi mpaka akiondoka watu wengine wanashukuru. Lakini wapo watu wema, akifa mpaka watu wasema, ah, afadhali hata angeondoka mwingine si yule, na hakuna hata wa kuziliziba pengo lake kutokana na ule wema aliokuwa nao. Wako watu wanaacha athar, almaru hadith. Jamani, kila mmoja ajitahidi kuacha athari njema. Jana usiku wakati nimekaa katika luninga yangu nikatizama qurra, makari wanaosoma kama hawa, nilifurahi sana nikimtizama huyu na wakileo wanaokuja wa Kitanzania, wengine waliokuwa nje. Mwisho katika ulimwengu huu huwezi kutizama makari wa Qur'an bila kumtafuta baba yao na babu yao na mwanzilishi wao Sheikh Abdul Basit. Nilivyotizama ile runinga, mmoja alilokuwa naye akasema, at least watu tumejua mwisho wake. Kila kari atakayekuja ili aonekane leo ni wa kisasa anapatia, basi afanye taklid, yani yukalliduhu, amuige Abdul Basit, na akiweza pia huyu keshapita huyu. Angalia athari njema ya Abdul Basit. Hii ndo athari aliyoiacha katika ulimwengu. Na we unaacha nini ndugu yangu Muislamu? Au unaacha binti wa watu umemtelekeza na umempa mimba, au unaacha dhulma, umemtia mtu masikini, umemtia mtu upofu, umeua roho za watu, umetolesha mimba kadha wa kadhaa, jeuri wewe, au umeacha fitna msikitini. Nabii Musa ambia, kamwambie mja wangu aendelee kufanya subra, kwa sababu huyu jirani yake bado kuna miaka 60, nilimwandikia miaka 120. Nabii Musa akaja akamwambia yule bwana, nishakwenda kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu Jalla Jalal amenifungulia mambo makubwa. Anasema inna Allaha ma'a sabirin, endelea kusubiri, huyu jirani yako huyu ataendelea kuishi miaka 60. Yule bwana akalia kwa sauti kubwa, akalia kwamba maudhi niliyoyapata miaka 60 mpaka yananzeesha jirani kama huyu, hivi tena kuna miaka 60 mingine imebakia. Akalia, lakini alivyonyanyua kichwa chake hakusema chochote, akasema alhamdulillahi ala kulli hal. Afdalu dua, dua bora ni kusema alhamdulillahi ala kulli hal.
Alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Akasema alhamdulillah. Akajambia mke wake, akaambia mume wangu, kuna neema gani mbele ya Nabii Musa? Unashukuru peke yako na mimi nigaiwe mume wangu. Akaambia naam, hakuna neema, kuna nakama. Haya maudhi tunaoendelea, jirani huyu nimeambiwa ataishi miaka 60. Mwanamke akadondosha machozi akasema alhamdulillahi ala kulli hal. Alhamdulillah ya pili hiyo. Akaja mtoto wa mwanzo naye akalia na wazazi, kisha akasema alhamdulillah, wala hawakufuru. Na Muislamu takiwa awe hivi. Zikawa alhamdulillah ya tatu. Akaja mtoto wa nne akasema alhamdulillah, wa tano alhamdulillah, zikawa alhamdulillah tano. Akaja hausigeri mbio akasema, jamani, familia hii mnagawana peke yenu, kila mmoja anashukuru nini na mimi niambieni. Akaambia hakuna cha ziada, wewe si ndio unasifisha nyumba kila siku, unatuambia takataka zimetupwa tena, zitaendelea kutupwa miaka 60, huyu kidume hafi mpaka miaka 60. Kwa hiyo uwe na subira, mfanya kazi. Akasema alhamdulillahi ala kulli hal. Ikawa alhamdulillahi ya 60. Alipomaliza tu wanasikia kilio kinatawala. Yule jirani wa miaka 60 kadondoka kafa hapo hapo. Wanamjia Nabii Allahi Musa juu, hivi ulizungumza kwa utashi wako au ulimuuliza Mwenyezi Mungu? Ambia wallahi nilimuuliza Allah, naye akaniambia miaka 60. Na shangaa, ambia miaka 60 tumekaa sekunde 60 kaondoka mtu hapa Musa wewe. Nabii Allahi Musa kama mnavyomjua mambo yake, hasira yake ipo karibu, anafika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaanza kuzungumza. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, hivi wewe nimekuita au umeniita? Asma ya Rabbi anta da'autani, wewe umeniita. Sasa kama nimekuita mimi nina haki unisikilize kwanza. Najua utaka kuja kunilaumu kama nimekupa wrong information. Yale nilokueleza ni ya sawa kabisa. Mimi nakwambia hivi Musa, mja akinishukuru kwa balaa alilompa, akisema alhamdulillah, nampa baraka ya miaka 10. Lakini na mwingine akimdhulumu mwenziwe, akimuonea mwenziwe, akimpiga mwenziwe, akaiba mke wa mwenziwe, yule mwenzie hana cha kumfanya, akasema nitamfanya nini? Namwachia Mungu. Akasema alhamdulillah, mimi nanyofoa miaka 10 kwa mja yule. Sasa amekuja baba mtoto amesema alhamdulillah, akaja mtoto, akaja mke, akaja mfanyakazi, kila wakishukuru, napunguza miaka 10 kwa muovu yule, mpaka zilivyofika alhamdulillah 60, nikaona haina haja, lazima niitoe roho yake. Tuje leo ndugu yangu Muislamu, vijana wa leo tunasema kafa kijana mbichi, hata hakuumwa ataumwa vipi? Vijana wana matukio. Ni juzi tu, ni juzi tu, kuna imamu rafiki yangu ana msikiti wake Kiwalani, anakuja kuswali salatul fajri, vijana wakamzunguka wezi panya rodi, wakaiba simu yake, si waibe simu ishatosha, wakamjeruhi, wakampiga panga imamu. Alishindwa kuswali alfajiri, alishindwa kupata ufahamu na kumbukumbu ndani ya siku 3 mpaka 4 hazungumzi. Kila mtu tunasema wacha tumshukuru Mungu, nini kitakachotokea? Imamu tutakuwa naye amepigwa panga moja mpaka shulati yaduhu, mkono wake mmoja umepooza mpaka anaingia Muhimbili. Amana sorry, wanasema kovu lake au panga lake au jeraha hili limefika mpaka kwenye ubongo. Huyu ni imamu, alikuwa anaenda kuswali asubuhi, akawasalisha waumini wanamsubiri msikitini, akajeruhiwa sana imamu huyu, akaambiwa sasa apate transfer mpaka Muhimbili. Madaktari wakajitahidi, akawa mzima, hana cha kuwafanya, hawajui walipo. Imamu hafidhi amehifadhi kitabu cha Allah, mpaka leo hasalishi, bado hayuko sawa. Juzi nazungumza naye kwa simu, ananiambia Sheikh, maneno yangu bado ulimi ni mzito, kwa hiyo siwezi kuswalisha, Nakuja msikitini Ijumaa tu na kurudi, maumivu ninayoyapata Mungu anayejua, lakini nashukuru sijapona. Akanambia mimi namwachia Mungu, nasema alhamdulillah. Wananyofolewa baraka ya umri wao hawa. Mtu amekuja msikitini anachaji simu yake, pengine ataka amkumbushe mzazi wake amtumie ada ya shule, simu yenyewe amenunuliwa kwa kukopa. We ukija msikitini unaiba simu hii, unamuudhi, unamtia dhiki, hana cha kukufanya. Anasema alhamdulillah. Umemtongoza mke wa mwenzio, amefuma meseji zako kistaarabu, anakuambia we mwanaume mwenzangu, mke anauma, e bwana usinifanyie hivyo. Unamjia juu, unamtisha tena unamtukana. Mara nyingine akamwacha mke wake kwa sababu yako, na ndoa nyingi ushavunja, kisha unasema hana cha kunifanya. Anakwambia ndugu yangu usifanye hivyo, unachungulia kaburi wewe. Unamjia juu vibaya zaidi, anahofia, mwisho anasema alhamdulillah. Watu wengi wanakufa mapema kwa laana za watu zinazotoka katika vinywa vyao. Mtume anasema muogope Mungu popote ulipo, na kama umeyafanya mabaya ndugu yangu Muislamu, waatbi'i sayyata alhasanata, yafuatishie kwa jema. Ni kuombana radhi, ni kurudishiana tulivyonyang'anyana, ni kila mmoja amfanyie mwenzie muamala uliokuwa mzuri. Kwa hiyo jambo la takwa linaleta tulul umri, linafungua riziki. Wewe kila siku ni wa maasi, wewe mara leo umezini, mara leo umetongoza, mara leo wewe mlevi, mara leo unakula riba, alafu unalalamika maisha magumu. Yataachaje kuwa magumu? Man amila amalan saliha, Allah anasema atakayefanya matendo mazuri hali ya kuwa ni muumini, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, atapata maisha mazuri. Mashekhe wakisema hivi unaona kama wanaporojoka. Hauwezi ukawa na maisha mazuri brother. Ukisikia maisha mazuri usiende mbali, mambo matatu tu umiliki, mambo matatu tu, hayo ndio maisha tunaokwenda nayo. Uwe na usafiri, we unao usafiri, hata baskeli mbovu huna. Pia kukithirisha kumuasi Mwenyezi Mungu kuna ponza. Hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna lanansuru rusuluna walladhina amanu, lazima sisi tutanusuru mitume na walioamini. Kwa hiyo jambo la mwanzo upate kipando, baada ya kipando upate nyumba, baada ya nyumba pia upate familia. Ndugu yangu Muislamu, ukiwa na vitu hivi, ukimcha Mwenyezi Mungu atakutosheleza bila ya juhudi kubwa. Jambo la pili baada ya takwa ni kitu kinachoitwa as-sabra. Sabrun ni mtu kuwa msubirifu. Ukiwa na sifa ya kusubiri unapata maiyatullah. Mtu mwenye moyo wa ustahamilivu dua zake zinakuwa makabuli sana. Abdullah ibn Mas'ud siku moja alimuita sahaba mwenzie, ambia taali ya akhi, ala uriki mraata aljannata, si uje nikuoneshe mwanamke wa peponi? Ambia wewe una hatari, mwanamke wa peponi? Ambia naam. Hapo mtume kesha kufa. Ambia tilka mraatu sauda, ni yule mwanamke mweusi. Unaona yule mweusi, yule mdada yule wa Kiafrika mweusi? Ambia naam. Ambia basi usimuone vile, yule anaenda peponi. Laqad atat nabii wa hiya usra, alimwendea mtume akiwa na maradhi mabaya ya kifafa, akaenda kushtakia kwa mtume, ambia inna liya usra wa inni atakashafu, ewe mtume, mimi nina kifafa na kikisha kuja kifafa na kauchi nazomewa na kwa Mungu nipone. Angalia maneno ya mtume, akamwambia mama, inshiita sabarti walakil jannata, kama unataka endelea na hali yako ya kifafa. Angalia maneno haya, kama unataka endelea kuumwa, walakil jannata, utapata pepo mama. Haya maradhi hayajaja hivi. Idha habba Allahu abdan fabtalahu, akimpenda Mwenyezi Mungu mtu, cha mwanzo anampa mitihani ili awe mvumilivu. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhika hali ya mitihani Mwenyezi Mungu hapo hapo anamridhia. Wa inshiti, au kama kinyume chake, da'autu llaha an yuafiki, Nikuombee kwa Mungu akuponye, simaanishi hutoenda peponi, lakini hutoenda kwa tazkia, hutoenda kwa hivi utakaso wa mimi Muhammad. Yule mama asema asbir, nasubiri ya Rasulallah. Mtume akamwambia sasa nisikilize vizuri, mamangu, kifafa chako kinakusumbua, mara umedondoka barabarani huko, jamani mbebeni mwekeni pembeni, fedheha. Mara sijui upo kwenye biashara umedondoka, umeibiwa. Sasa nakuambia kuanzia leo ukitaka kwenda sokoni nenda mama. Hata ukiwa una mwaliko unapika, usiogope moto, labda pengine nitadondoka kifafa. Mimi nakuambia nenda, hudondoki kifafa. Popote unapotaka nenda, barabarani zunguka humo, hautodondoka kifafa. Kifafa chako kitakuja sehemu moja, ewe mama. Ukishaingia kwenye ibada zako pale, jiandae kukashfika, jiandae kizunguzungu kitakupata, utadondoka chini. Huyu mama akaombewa akasema, inni atakashuf fad'u llaha ta'ala liya alla atakashafu ya Rasulallah, pia uniombee nsikae uchi. Mtume akamwombea, fad'u laha. Alivyomwombea mama huyu, kile kifafa kikawa hakimgusi popote, ila akijitenga kufanya ibada zake. Hapo unajifunza nini ndugu yangu Muislamu? Ikiwa Mtume amemuondoshea kifafa barabarani, amemuondoshea sehemu za hatari, hapa kwenye ibada zake kwa nini napo asimuondoshee? Alikuwa Mtume hataki kumnyima maiyatullah, hataki kumnyima kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu, apate fadhila kubwa za kuwa na subira. Ndugu zangu wa Kiislamu, mwenye subira Mwenyezi Mungu anampenda sana, na sisi tunampenda. Ndoa nyingi zinavunjika hasa usipompata mtu mke asiokuwa na subira. Yaani mwanamke dakika mbili tu kwa jambo dogo tayari ashadai talaka yake. Na kudai talaka mara nyingine kunatuweka tension katika nafsi, mwisho kabisa unaona nitakuja kumwacha. Isipokuwa watu hawaachani kwa hasira. Unamkuta mtu anaweka akiba, juzi nimebaiwa talaka, huyo ni mukhtalia, leo tena talaka, hana kitu chenyewe kidogo tu, basi naona yaishe, naona tuachane mimi na wewe basi. Mara nyingine hata chakula chako sitaki, nipe tu talaka yangu niondoke. Kitu chenyewe sahali hichi. Mwanaume mwenye akili anasema huyu siwezi kumpa talaka sasa, anaweza asifike hata kwao akagongwa na gari nikaonekana mimi nimesababisha. Wacha yatakwisha haya. Siku miongoni mwa siku atakwenda kwao. Akifika kwao, mtu mwenye subira, manake mtu ambaye ana subira, umuudhi hapaniki, umuudhi hapaniki, lakini siku akiamua kufanya kitu, hicho kitu ni kikubwa sana ndugu yangu Muislamu, harudi nyuma. Na watu itakiwa wawe hivyo. Wapo baadhi ya wanawake wameachika kwa kudai talaka ovyo kwa sababu hawana subira. Wako baadhi ya wanaume wameacha watoto bure bure na vitoto vidogo kwa sababu wamekosa subira. Hili jambo la subira hata sijaridhika nalo nilivyolielezea, na hutuba yangu yote nilikuwa nalenga hapa, alafu nimalizie na uaminifu, nifanye istimbati mitume waliotuoneshea kwa mfano. Nikome hapa kwa sababu muda ushakwisha. Hutuba ijayo ni yangu kama Allah atapenda, bimashiyatihi, nitakuja inshallah kukamilisha ma huwa sabru. Itakiwa vipi sisi tuwe na subira? Maki yashatufika rohoni sasa Waislamu. Si wanaume hawana subira, si mashehe hawana subira, wala uaminifu. Na vitu hivi vikikosekana kwa watu wanaoswali, wanaovaa makanzu na majuba, fantadhiru saa, hapo kibakie kiama, na dini yenyewe iko humo humo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusimamie inshallah, atupe sifa ya takwa, atupe sifa ya sabra, atupe sifa ya amana. Waqala azza min qailin alim, faidha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wa bashiri sabirin. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barr.